Andika kichwa cha somo kinachosema ukombozi wa kinywa. Tuko kwenye mafundisho ama semina ya kukomboa vinywa vyetu kutoka katika mikono ya adui ambayo imekamata ili ya kwamba tushindwe kutumia vinywa vyetu vizuri. Amen. Unaposema habari ya kukomboa, manake unakitoa sehemu moja ambako sio sehemu yake na kukirudisha kwako. Haleluya. Na ninaposema habari ya kinywa, kinywa ni sehemu ya mwili wa mwanadamu ambayo Mungu aliiumba kwa kazi kuu mbili. Na kazi ya kwanza ni kusema, na kazi ya pili ni kwa ajili ya kula. Wanadamu tumekuwa wazuri sana kuchagua chakula gani tule na kipi tusile. Lakini kile shetani amekifanya kwetu, hatuchagui kipi cha kuongea, saa ngapi, kwa wakati gani na kwa sababu gani. Na kwa sababu hiyo tu shetani amepata nguvu ya kukamata vinywa vyetu tushindwe kuvitumia katika kuongea mambo mazuri ama mambo ya baraka. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 4, kuanzia mstari wake wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa amekwenda nyikani kwa ajili ya kufunga siku 40, mjaribu akamjia, na alipomjia akamwambia kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, amuru mawe haya yawe mkate. Lakini kile Yesu alimjibu, alimwambia kwamba imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maana yake mwanadamu yoyote hataishi tu kwa sababu anakula vizuri, ama hataishi tu kwa ajili anajua kupangilia chakula vizuri, ama hataishi vizuri tu kwa sababu anajua kupangilia aina ya vinywaji, bali ataishi maisha mazuri ama ataishi vizuri kwa sababu pia anajua ni nini aseme kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe basi vita yako ama ushindi wako ama mafanikio yako ama maumivu yako yanategemea unakitumiaje kinywa chako. Kile shetani amekifanya maishani mwa watu wengi, amesababisha watu wengi wanatumia hisia katika kusema mambo mabaya ambayo yanasababishwa na hisia ambazo ziko ndani yao. Na kwa sababu ya yale mambo mabaya ambayo unatamka kwa sababu ya hisia zilizo ndani yako, basi shetani anatumia yale maneno kama silaha ya kufunga maisha yako. Ninaposema shetani anatumia hisia zetu kusema maneno, ni pale ambapo unajikuta una maumivu, unapitia kipindi cha maumivu, unapitia kipindi cha huzuni kubwa, unapitia kipindi cha mateso, unapitia kipindi cha kukataliwa, unapitia kipindi ambacho unaona dunia yote imekuacha. Na kwa sababu tu ya kipindi ambacho unakipitia ama kwa sababu tu ya situation unayoipitia, basi shetani anatumia ile hali ulionayo kuweka neno kwenye akili yako, alafu lile neno unalitamka kwa kinywa chako, na baadaye lile neno linageuka kuwa silaha maishani mwako. Amen. Na ndio pale utakuta wakati mtu anapitia maumivu makali, aidha ya magonjwa, ndio wakati ambapo shetani anamwekea mauti ndani yake, na akishaweka mauti ndani yake, kile ambacho mtu anakuwa anakitamka, anasema sijui kama nitapona, yaani hivi tu najua tu nitakufa. Na wakati tu ambapo unakiri kwa kinywa chako, yani shetani ni mjinga sana. Ye peke anakuwekea neno kwenye mawazo yako, ye peke anasababisha lile neno unalisema, na baada ya kulisema lile neno analigeuza tena lile neno kuwa silaha maishani mwako. Na wengi leo tunapitia maisha ya mateso, tunapitia maisha ya maumivu, tunapitia maisha ya kukataliwa, tunapitia maisha ya kulia usiku na mchana kwa sababu tu Siku moja tuliumizwa, na wakati tulipoumizwa, badala ya kumwita Mungu, badala ya kutamka maneno mazuri ya Mungu, badala ya kutamka maneno ya matumaini ambayo yanatokana na Mungu, tunajikuta tunatamka maneno ambayo ni shetani ameyaweka ndani yetu kwa sababu ya zile situation ama zile hali ambazo tunazipitia. Umepitia changamoto kwenye ndoa, unasema sidhani kama nitaolewa tena, sitakaa niolewe tena, kwa sababu tu mwanaume mmoja amekutesa ama mwanaume mmoja amekutukana. Unaweka ukuta juu ya ndoa maishani mwako kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye alikunyanyasa, na kwa sababu tu ya hayo maumivu ama kwa sababu tu ya hayo maneno uliyotamka ukiwa katika hali ya huzuni, ukiwa katika hali ya uchungu, ukiwa katika hali ya mateso, shetani ameyakamata na yale maneno yamekuwa silaha maishani mwako. Na ni ukweli, ndio unajikuta kila unapojaribu kupambana kutaka kuingia kwenye ndoa, tayari liko neno lilishasimama ya kwamba hautakaa uingie kwenye ndoa, na hilo neno ulilitamka ukiwa na akili timamu, ukiwa na mawazo timilifu, lakini kile ambacho kilitokea ni kwa sababu shetani aliangalia huyu ana maumivu, na katika haya maumivu nikimwambia aseme chochote, kwa sababu ananielewa na hamwamini Mungu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake, ananiamini mimi, kupitia kinywa chake anajifunga mwenyewe. Na leo wengi tumefungwa na maneno yetu wenyewe ama maneno ya watu wetu wa karibu. Ni baba, ni mama, umezaa mtoto kwa sababu tu kuna kitu amekukosea, kwa sababu tu kuna kitu kibaya amekifanya kikakasirisha nafsi yako, kwenye ile hasira tu ukamwambia utaona kama utafanikiwa. Na ni ukweli. Leo umekuja hapa kuomba Mungu afungue mtoto wako, lakini we peke kwa maneno yako ndo ulimfunga. Leo ninasimama kama mwana wa nabii, ninatangaza kila maneno mabaya ambayo ulitamka ama ulitamkiwa, na yale maneno yakageuka silaha maishani mwako, leo yanaenda kufutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila maneno mabaya ambayo ulitamka ukiwa na hasira, ukiwa na uchungu, na yale maneno yakageuka silaha maishani mwako, leo yale maneno yanaenda kufutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yakobo 1 mstari wake wa 20, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Manake wakati wowote mwanadamu anapokuwa na hasira, ile hasira kwanza ni pando la shetani. Maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na kama hasira ni pando la shetani, unapokuwa na hasira ndani yako, kinachotawala moyo wako, kinachotawala akili yako, kinachotawala nafsi yako ni shetani. Na kwa sababu shetani ndo anatawala akili yako, shetani ndo anatawala moyo wako, shetani ndo anatawala mawazo yako, ndo pale pale kipindi cha hasira ndo kipindi shetani anakutumia kutamka hautafanikiwa, kutamka hautaolewa, kutamka hautafanya hiki na kile na kile. Na kwa sababu hiyo leo unateseka.
Oh yes.
Lazima tutambue ya kwamba Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Manake kama sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, manake Mungu ameweka nguvu katika vinywa vyetu. Na kama Mungu aliweka nguvu katika vinywa vyetu, manake tuna mamlaka, tunayo nguvu, tunao uwezo wa kutamka baraka maishani mwetu, lakini pia tunao uwezo wa kutamka laana juu ya maadui zetu na zile laana zikawapata. Lakini kile tunachoshindwa wakati mwingine kuelewa ni kushindwa kutambua. Haijalishi ni nini ambacho unakipitia ama haijalishi ni magumu gani unayapitia, bado una kila sababu ya kuhakikisha unakiri ushindi kwa kinywa chako, unatamka maneno ya Mungu kwa kinywa chako. Maana pale ulipo haujaumbwa kwa sura na mfano wa shetani, bali uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kama uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake kinywa chako lazima kiwe kinatangaza ushindi siku zote. Haleluya.
Daudi akasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana yuko pamoja nami. Maana yake haijalishi magumu yoyote unayopitia, haijalishi situation yoyote unayopitia, haijalishi kukataliwa unakopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima ujisifu kwa ajili yake na uamini ya kwamba kama Mungu ameruhusu leo uteseke, anaruhusu kesho uinuke. Kama anaruhusu leo ulale njaa, kesho lazima utakula. Kama anaruhusu leo ukose pesa, lazima kesho atakupatia. Kama anaruhusu leo utembee kwa mguu, lazima kesho utatumia usafiri. Amen. Haleluya. Lakini shetani anatuiba zamu. Ukikaa ukiwaza, unaona leo sina hela ya kula. Na kwa sababu tu sina hela ya kula, huyu Mungu hayupo. Unamkufuru Mungu kwa sababu haujala chakula siku moja, ama unamkufuru Mungu kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye amekukataa. Manake wanaume na wanawake ni wengi. Akikukataa John, Joseph yupo. Akikukataa Yusufu, Marko yupo. Akikukataa Marko, Mathayo yupo, Luka yupo, fulani yupo. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu. Maana unapomwamini Mungu, yeye alikuumba kwa sura na kwa mfano wake. Ikiwa tu unamwamini, lazima atakupatia unachokitaka kwa wakati stahiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo Mungu akaruhusu hii wiki tuweze kuombea vinywa vyetu. Tuweze kuombea vinywa vyetu ili nguvu ambayo Mungu alituumba nayo ya kubariki, ya kuzalisha, ya kuongezeka iweze kuwepo katika vinywa vyetu. Maana wengi shetani amebadilisha ndimi zetu, shetani amebadilisha usemi wetu. Kuna mtu tangu asubuhi mpaka jioni anasema majina ya watu. Kuna mtu tangu asubuhi mpaka jioni anasema uongo, mwingine anasengenya, mwingine anatukana, mwingine anatenda dhambi, mwingine anafanya hiki, na kwa sababu hiyo tu umejiweka mbali na uso wa Mungu, umejiweka mbali na baraka za Mungu, umejiweka mbali na mafanikio, na ndio leo unateseka. Hebu pale ulipo jiulize, ukiwa kwenye hali ya hasira huwa unaongea nini? Ukiwa katika hali ya maumivu huwa unaongea nini? Ama huwa unawaza nini? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Ukiwa katika hali ya ugonjwa, ni nini huwa unawaza? Biblia inasema watumishi wa Mungu wataweka mikono juu ya wagonjwa na wale wagonjwa watapokea uponyaji. Kumbe katika hali ya ugonjwa uponyaji upo. Ni nini kinakufanya unafika mahali unakata tamaa? Unaona ya kwamba siwezi kupona. Unaona kwamba haiwezekani tena. Umeenda kazini, bosi tu kakusemesha tu vibaya, na wewe kwa hasira ukamjibu vibaya. Tena ulipomjibu vibaya na ukajilani ukasema sitakaga nifanye tena kazi kwa mtu. Okay, fine. Hautafanya kazi kwa mtu, ndio. Una mtaji? Huna. Una ndugu ambao wanaweza kukusaidia ukaweza kujiajiri? Huna. Umetoka pale, hasira zimeisha, umekaa nyumbani wiki mbili, hasira zimeisha, umebeba tena CV zako, unaenda barabarani kuomba kazi. Unaenda kwenye kampuni za watu kuomba kazi. Na wakati huo huo unasahau ya kwamba ulishasema sitafanya tena kazi kwa mtu. Ulishasema sitafanya kazi tena kwa mtu. Je, unapoenda barabarani kuomba kazi, ni ng'ombe yule? Si ni mwanadamu? Na shetani ana uhalali, ana uhakika na kile anachokifanya kwako, kwa sababu alikutumia na ukakubali kutumika, na ndipo pale amekufunga. Unatafuta kazi kila ofisi, haupati. Umebeba CV za hard copy, umebeba soft copy, mwisho wa siku umeamua uende mwenyewe, useme hapana, inawezekana hawasomi, hawawezi kusoma, wacha nijiexpress mwenyewe, mimi ni nani, naweza kufanya nini na nini. Lakini pamoja na hayo wanakuambia nenda, tutakupigia.
Kuko neno linalosema sitafanya tena kazi kwa mtu. Hiyo ni kazi umesema. Biashara, ndoa, ulichumbiwa tu na ka boyfriend uko form 2 sijui form 3. Ka boyfriend tu tena kanatumia pocket money, pesa anapewa na baba yake, kwa sababu tu alikunyima hela ya maandazi, ukaona wanaume ni mbwa na ukasema kabisa mijanaume ni mbwa. Umefika miaka 25 unataka kuolewa, unasahau ulisema wanaume ni mbwa. Je, kuna mbwa anaweza oa mwanadamu? Maneno ya kinywa chako. Unaweza sema ukiwa unadhani unaiponya nafsi yako, ama unaposema wakati mwingine unadhani unajifurahisha ama ndio utapata furaha. Kumbe shetani alikutumia ili uweze kusema neno ambalo litageuka silaha ya kufunga maisha yako. Na ndio mpaka leo ukikutana na mtu anakuambia anakupenda asubuhi, jioni amekublock. Akikwambia anakupenda saizi, baada ya siku 3 hapatikani hewani. Leo wengi tunaishi maisha ya kuteseka ni kwa sababu tu shetani alitutime na kaharibu vinywa vyetu. Badala ya kujikuta tunatamka vitu vya baraka, ama tunatamka vitu vya mafanikio, ama tunatamka neno la Mungu kupitia vinywa vyetu, tumekuwa tukimlaumu Mungu, tumekuwa tukinungunika mbele za Mungu. Na wakati ambapo tunanungunika mbele za Mungu, tunasababisha laana maishani mwetu kwa sababu ya vinywa vyetu kuto kumtukuza Mungu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Biblia haikuspecify ni jambo gani. Haikuspecify, yani haikusema umshukuru Mungu ukiwa na furaha, ama umshukuru Mungu ukiwa una hela, ama umshukuru Mungu ukinunua gari, ama umshukuru Mungu ukinunua viatu vya juu, ama umshukuru Mungu kwa sababu umeitwa kazini. Ilisema mshukuru Mungu kwa kila jambo, na ikaongeza hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Manake chochote unachokipitia, magumu yoyote unayopitia, kukataliwa kokote unakokupitia, mshukuru Mungu maana ni mapenzi ya Mungu kwako. Na ikiwa tu utamshukuru huyu Mungu aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake, yeye anaelewa kwenye hicho unachokipitia ni nini atakifanya kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tukiwa tunapitia hali ngumu, hali ya mateso, hali ya kukataliwa, hali ya kuumizwa, hali ya utasa, huwa tunalaumu. Ukiachwa na wanadamu unamchukia Mungu, alafu unasahau ya kwamba Mungu ndo anayekupa pumzi. Mungu ndo anaweza ruhusu ucheke. Huyu Mungu ambaye wewe unamchukia ndo anayeruhusu wewe unaweza kulia, unaweza kuongea, unaweza ukawa na kiburi, maana akiamua kukata pumzi yako haina sekunde mbili. Jiulize ni watu wangapi unaweza ongea naye asubuhi, jioni unapigiwa simu amefariki. Je, unadhani wewe ni bora kuliko yule? Ama wewe ni mtakatifu kuliko yule? Ama yule alimkosea sana Mungu, alafu wewe ni mzuri sana kuliko yeye? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu, na kwa sababu Mungu anatujali, na ni kwa sababu Mungu anatujua sisi ni watoto wake, na kama ni watoto wake tunafaa tu kuwapenda. Shetani ametutumia kuharibu vinywa vyetu. Shetani ametutumia kuharibu maisha yetu wenyewe. Yaani mganga wa kienyeji hayupo, mchawi hayupo, ni wewe na Mungu na shetani ndio umefunga maisha yako. Wakati mwingine kumbe tunawasingiziaga tu wachawi wa watu. Wako zao bize huko barabarani, wanaangusha magari, wewe uko pale na mdomo wako unajiloga mwenyewe, kisha unasema wachawi wameniloga. Kinywa. Mungu aliweka uzima na mauti katika vinywa vyetu.
Tunaombea vinywa vyetu kwa sababu uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakomboa vinywa vyetu kwa sababu mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Ulimi unapatikana wapi? Kwenye kinywa. Manake Mungu ameweka nguvu ya uzima kwenye ulimi wako, lakini pia Mungu ameweka mauti kwenye ulimi wako. Lakini kile shetani ambacho anakifanya kwetu, anageuza, anatufanya tutumie vinywa vyetu kuua maisha yetu badala ya kutumia vinywa vyetu kuweka uzima katika maisha yetu. Manake kile ambacho Mungu alikuumba nacho, anataka ukiwa mgonjwa kwa kinywa chako useme mimi ni mzima. Anataka ukiwa huna hela useme kwa kinywa chako mimi nitapata hela. Anataka kwa kinywa chako useme kama wewe ni tasa useme mimi nitazaa kwa kinywa chako. Lakini kile shetani anakifanya, anageuza. Manake badala ya kutamka uzima unatamka mauti. Mauti ambayo Mungu alitaka uyatamke kwa kinywa chako ni mauti juu ya maadui ambao anaenda kinyume na kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Lakini kile shetani anakifanya, anatumia kinywa chako kutamka mauti juu ya baraka ambazo Mungu tayari alishakuumba nazo. Manake Mungu alipomuumba mwanadamu alimbariki akamwambia zaeni mkaongezeke. Iwe ni biashara unafanya, haijalishi unapitia kipindi kigumu cha namna gani, ama haijalishi biashara inaonekana imekuwa ngumu kwa kiasi gani, tamka ya kwamba biashara yako itainuka tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tungeelewa ni namna gani ambavyo vinywa vyetu ambavyo Mungu aliweka nguvu ya ajabu ndani yetu. Unaweza kuwa unaongea kitu kimasiara na kile kitu kikawa. Kama unaweza kuongea kitu kibaya na kikawa, manake ukiongea kitu cha kimungu ukiwa unamaanisha, ni rahisi Mungu kutenda. Haleluya. Kwa hiyo kinywa kina nguvu. Ikiwa unatamka ukiwa unamaanisha, Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya kila neno la mtumishi wake ili aweze kulitimiza. Manake pale ulipo wewe Mungu amekupa nguvu. Chochote kile utakachokitamka ukiwa unamaanisha, ni rahisi Mungu kukitenda tena kukijibu. Lakini shetani ametuharibu, anasababisha tunatumia vinywa vyetu kuharibu maisha yetu na kulaani maisha yetu. Haleluya. Ninatangaza kama mwana wa nabii jioni ya leo, kila nguvu ambayo shetani aliweka maishani mwako ili kufunga na kuharibu kinywa chako ikakuachie kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kila maneno mabaya ambayo ulitamka yakafunga maisha yako leo yanaenda kufutika kwa damu ya Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nilikuwa natengeneza msingi tu.
Yes.
Hii semina itaendelea mpaka Jumapili.
Amen.
Amen. Haleluya.